Na Kenya. Kakamega ni mahali nilipozaliwa, nikalelewa na nikasomea. Kuna kumbukumbu nyingi mzuri zilizojaa moyoni mwangu. Nakumbuka jinsi msimu ya mvua ilivyokuwa inabahirishika nikiwa mchanga. Hali hii sasa imebadilika. Nimerejea hapa kuona kwamba msitu unaimarishwa. Leo tumefaulu kupanda miti 30,000 katika eneo la Shikusa. Kila mti tuliopanda ni uwekezaji wa kuboresha siku za usoni. Hatua hii ni kujitolea kwetu kukabiliana na uharibifu wa misitu, kupunguza makali ya tabia nchi, yaani climate change, na kuhifadhi mazingira yetu ambayo inachangia sana maisha yetu ya kila siku. Wanafunzi, mabibi na mabwana, serikali ya Kenya imeweka mikakati kabambe kufufua msitu na kuboresha mfumo wa viumbe na mazingira. Mwaka jana, Rais alizindua kampeni ya kitaifa ya upandaji miti ambayo inalenga kukuza miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032, ambayo ni asilimia 30 ya eneo la misitu kote nchini. Sasa hivi tuko na asilimia 12.3 peke yake. Afisi yangu imejitolea kukuza miti milioni 500 ifikapo mwaka wa 2030 ili kuunga mkono juhudi za serikali. Nimetwaa ekari 500 za msitu huu wa Kakamega. Ninahitaji msaada wenu kuimarisha juhudi hizi. Pandeni miti, pia mpande miti ya matunda kwa manufaa yao kama chanzo cha vyakula na mapato. Mhubiri 11 mstari wa 6 yatutia moyo, inasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ya moto unaochangia hewa safi ndio ninaodhaminiwa sana. Wengi wetu hutayarisha mapishi kwa kutumia kuni na makaa. Ili kupata kuni na makaa, sharti miti ikatwe. Inapochomwa hutoa moshi wenye madhara yasiyofaa kwa afya yetu. Watu 23,000 hufariki kila mwaka kwa sababu ya moshi wanaovuta wanapotayarisha mapishi. Ndugu zangu, kwa ajili ya afya yetu, afya ya watoto na familia zetu, hebu tumakinike kwa kutumia njia bora za kutayarisha mapishi kama vile gesi au makaa ya briquettes. Wanafunzi, mabibi na mabwana, ufugaji wa nyuki katika misitu kwa ajili ya kuvuna asali utaleta mapato kwa jamii. Nyuki huimarisha uchavushaji katika maeneo ya misitu na katika maeneo ya kilimo yaliyo karibu. Wanafunzi, mabibi na mabwana, niliwaomba wake wa magavana, ma MCA na wabunge waungane nami katika juhudi za kuimarisha misitu yetu. Nina furaha kuona kwamba dada zangu Profesa Janet Kasili Barasa, Bi Betty Mutai wa kaunti wa Kericho, dada yangu kutoka Nyamira, na wadada zangu First Ladies wameweza kufika hapa siku ya leo katika ukuzaji wa miti. Mama Doing Good ni shirika ambalo inatimiza milengo ya ofisi yangu.
Tunafanya kazi na wamama, vijana na wanafunzi kwa miradi mbali mbali. Wanafunzi, mabibi na mabwana, ili kuunga mkono uhifadhi wa misitu, nitatoa baiskeli 15 kwa mashirika ya kijamii yanayoshughulikia misitu. Kupitia ofisi yangu ya Mama Doing Good, tunapeana baiskeli 100, 10 au 15 zitapewa mashirika ya kijamii kama vile nimesema. Watatumia hizi baiskeli kufunza wakaaji wa Kakamega na haswa hapa Shikusa juu ya miti na kuhakikisha miti ambayo tumepata leo itakuwa ama itakuzwa. Baadaye tutakutana na kina mama ambao tutawapa baiskeli zilizobaki 85, 85 zitatumika kusaidia kina mama hao kupeleka mizigo zao katika soko. Kwa washirika wetu KCB, Hotpoint, New KCC, Mini Bakers, watengenezaji wa Superloaf, asanteni kwa kutuunga mkono na kuchangia katika safari yetu ya kukuza miti milioni 500 ifikapo mwaka wa 2030. Wakazi wa Shikusa na wale wa kutoka maeneo jirani, asanteni kwa kuja leo kutusaidia katika kazi hii. Juhudi zimechangia kuimarisha eneo la msitu nchini Kenya. Na waomba muwe mkirudi kuja kupalilia miti hii kuhakikisha inakuwa. Natazamia kuendelea kushirikiana na nyinyi. Ombi langu kwetu sote ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:2-3 inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Asanteni sana watu wa Kakamega, asanteni watu wa Shikusa. Kama vile tumesema, tumekuja hapa kwa ajili ya huu mradi. Wacha niseme kama vile seneta wetu amesema kwamba sisi hatujakuja kuchukua msitu wenu. Hatujakuja kuchukua msitu wenu, bali tumekuja kuchangia ile kazi ambayo tunafanya. Kama vile mmesikia, mimi nimezaliwa hapa Likuyani, na watu wa Kiingereza wanasema charity begins at home. Kwa hivyo tumekuja kusema kwamba tuweze kusaidiana, na asante sana KFS kwa ajili ya hiyo mambo ya kusema kwamba watu wetu kina mama haswa wanaweza kwenda katika misitu na kupanda miti, na kupanda mahindi na kupanda maharagwe. Nasema kwamba asante sana washikadau wote, si kazi hatungefanya sisi peke yetu, kwa sababu Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hivyo tumekuja sisi wote kushirikiana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutazidi kukuja tena kushirikiana. Asante First Lady wa kaunti ya Kakamega na wote ambao wameweza kutukaribisha hapa. Sisi tumefurahia na tuko na program zingine mbele yetu. Nafikiria kwamba tutakuwa na wakati mzuri leo hapa Kakamega County. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, tupige Mama Taifa makofi. Asante sana Mama Taifa kwa hii programu yetu hapa. Tunaendelea kumalizia programu yetu ya leo.